Refresh.
Babe, I'm just going out with my friends. Hamna chochote. Kwa sababu nimekaa sana ndani humu jamani, nahitaji some air, fun. Kwa hiyo I'm just going out with my friends tupige story hivyo. Yeah.
Hivi, are you serious kabisa unaniambia mimi hivyo?
Yeah. I don't see the point. Why? Hujapenda? Me going out with my friends.
Okay. You know what? Wewe fanya mambo yako. Go have fun.
Okay, leo kwenye front page tuko na Othman Jaidi ama unaweza kumuita Patrick Kanumba, lakini yeye mwenyewe anakuambia kwamba sasa hivi ni kama anapambana sana kwa watu wote waweze kuzoea kumuita Othman sio Patrick, na anataka atengeneze empire yake mwenyewe, japokuwa imekuwa ni ngumu sana watu waweza kushika ile jina la Othman Jaidi. Watu wamezoea kumuita Patrick Kanumba kutokana na jinsi alivyoanza safari yake, lakini sio mbaya. Othman bana ameupa mashavu sana mwaka uliopita 2024. Amesema kwamba ule ni mwaka ambao ulikuwa ni bora sana kwenye career yake ya uigizaji. Ni baada ya kuandaa series yake yeye mwenyewe ambayo ilifanya vizuri mpaka time hapa inaendelea kufanya vizuri kabisa. So time hapa anatufahamisha vile ambavyo mwaka 2024 ulikuwa mafanikio kwake.
Speaking of mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa mafunzo, mwaka wenye baraka kama miaka yote ilivyokuwa, japo kwenye career yangu niliweka kitu kingine cha tofauti cha kuweza kuproduce kazi yangu mwenyewe. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka ambao kimsingi ni kati ya miaka bora kabisa kwenye career yangu. Yeah. Kwa sababu kuproduce, lakini sio tu kuproduce, pia tukaweza kuzindua, umeona, kuzindua Mlimani City. Unapeleka kazi yako Mlimani City Chief, alafu yani siku 4 kabla ya tukio ikawa sold out, na kulikuwa kuna kiingilio 20,000. Ni kitu kikubwa sana na sio kitu ambacho kila mtu anaweza akafanya, lakini sisi tulithubutu na tukaweza kufanikiwa kwenye hilo.
Mwanzo Othman Jaidi, kama utakumbuka vizuri, alikuwa na mshikaji wake rafiki yake Hanifa Jennifer Kanumba. Kwa muda mrefu tuliona vile ambavyo wakifanya poa sana wakifanya kazi za pamoja wakiwa na marehemu Steven Kanumba. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo ambao tuliwafahamu na walikuwa na chemistry nzuri sana. Lakini baada ya kukua wawili hawa hatuwaoni kabisa wakifanya kazi za pamoja. Tunajiuliza ni waandishi hawaoni kama wanaendana ukubwani ama iko vipi? Lakini pia Othman sasa hivi ana series yake inaitwa Situationship, lakini watu wengi tuliwaza pengine atamvuta humo ndani kwenye series yake na watafanya poa sana. Lakini za chini chini zinasemekana kwamba Othman alimuhitaji sana Jennifer Kanumba kwenye series yake mpya, lakini mwisho wa siku ilishindikana kwa sababu Jennifer sasa hivi yupo kwenye series ya Uber na anafanya poa sana. Lakini pia inasemekana kwamba alishindwa kumlipa pesa ndefu Jennifer Kanumba ambaye sasa hivi anapokea mkwanja mrefu sana kwenye Huba.
Kiukweli ni kwamba sijajua kuhusu waandishi, lakini zishakuja script, zishakuja simu nyingi, tushafanya demos nyingi sana mimi na yeye, lakini tu hatujafikia huko ambapo pa kuonekana na Watanzania au watazamaji. Lakini kitu kingine kuhusiana na kumlipa, well, nilikuwa na uwezo wa kumafford. Yeah, na sikutaka tufanye kifamilia tuliliane, hapana. Hiyo system sio nzuri sana. Kama unaweza kumlipa mtu hata kama ni familia, mpe mtu hela ili muinuke wote, right? So by the time ambapo story kwenye story ya kumtaka. Sasa huwezi ukaforce, kwa sababu mwanangu sijaigiza naye muda mrefu awepo tu. Hapana, ndio maana unaweza kuona watu wengi wa karibu na ni waigizaji lakini hawapo pale kwa sababu story hazijahitaji. Mamangu yupo kwenye situationship kwa sababu story ilikuwa inamhitaji mama na nilikuwa na access na yeye, si mamangu, kwa hiyo kaona inamfit vizuri, you understand? And by the way, ile scene ni kama ishie kutokea kwenye maisha yetu ya kawaida, you know. Kwa nikaona yeye akikaa ataua zaidi, maana hata alivyomaliza ile scene nikamwambia wewe, hii scene mbona kama, nikamwambia relax, you understand? So speaking of Hanifa kutokuwepo in situationship ni kwa sababu story haikumuhitaji, lakini we have plans na tushaongea hivi mara nyingi sana. Sidhani kama ni huu mwaka, lakini 2026 tutafanya project yetu wenyewe, au hata mwaka huu panapo majaliwa, inshallah inawezekana pia. Yeah.
Unaikumbuka ile kauli ya mwigizaji Mliro ambaye alisema kwamba yeye ni mwigizaji bora Tanzania na haoni kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kama yeye?
Special mimi ni moja kati ya vijana ambao naamini ninafanya vizuri na talent kubwa sana ambayo siamini kwamba hapa Tanzania kuna mwigizaji ambaye anaigiza kuliko mimi. Mimi naamini nafanya vizuri sana.
Sasa hiyo kauli imewafikia waigizaji wengi sana akiwemo Othman mwenyewe amesema kwamba hiyo kauli ameisikia na imeweza kumfikia vizuri kabisa, lakini yeye alichokifanya ameweza kujipa namba 1 kwenye filamu Tanzania.
Me, I'm always number one, brother. Yeah, kwenye kitu ambacho nakifanya, I am number one.
Namba 1.
Yaani mimi ni namba moja, chief. Kwa sababu nisipojifikiria mimi namba moja au nisipojiona mimi namba moja, nani ataona namba moja? So lazima ianze na mimi kwanza. Sio kwa maana mbaya kukashifu wengine kazi zao nini, kila mtu anafanya poa kwa nafasi yake. Lakini when it comes to me, mi najiamini kiasi cha kwamba kwenye namba moja simuoni mtu mwingine zaidi yangu kwa sababu najua ninachokifanya. Ndio hicho tunachotaka tukisikie. Yaani tunataka tusikie kwamba yani tusiwe na uoga yani. Kila mtu ajiamini kwa nafasi yake. Kama unaona wewe ni bora, basi wewe ni bora kuliko mtu yote. Yaani ni hivyo hivyo yani. Mimi lengo langu kubwa ni kwamba tusipoe. Unaona wasanii wa muziki wanavyokuwa wapoi, huyu katoa nyimbo hii, katoa huyu yuko trending, huyu kwa hivi yani game inahitaji hivyo hivyo vitu, umeelewa? Na sisi vijana sasa ndo wakati wetu, yani tupambane, yani tutingishane hivyo hivyo. Mlilo kaongea hivi, kesho ataongea Othman Jaidi, kesho ataongea huyu, namba moja wote, mtu ashindanishi, yani twendeni, yani twendeni, sio kwa ubaya, kwenye kujenga, kwenye kupata hela, maisha yaendelee, maendeleo, kwa sababu sanaa isiwe kazi ya maskini wenye majina makubwa, hasa hii ya uigizaji. Yani sio tu da Othman Jaidi, lakini da Othman Jaidi mwenyewe. You understand? We need money.
Wewe unaonaje lakini yaliyomo yamo aliyojipa yeye minyama?
Mlilo yuko vizuri. Yaani Mlilo yuko vizuri, umeona? Kumsifia mwanaume mwenzio sio vizuri sana, ila yuko sawa, anajitahidi. Yuko sawa.
Kumsifia mwanaume pia miausho.
Kumsifia mwanaume mwenzio sana haitakiwi.
Kingine pia Othman Jaidi ametoka wazi kuwa series yake ya Situationship imeshindikana kuonekana kwenye baadhi ya TV station ambazo tumezoea kuona tamthilia nyingi. Sababu kubwa amesema kwamba ni mkwanja mdogo wanaowekewa mezani na hayo makampuni yanayohitaji kuonesha kazi yao. Ndio maana mwisho wa siku ameamua kutumia akaunti yake ya YouTube. Sio mbaya, akatuambia series yake imegharimu kiasi gani ambacho kimefanya hizi platform kushindwa kuelewana naye.
Labda nirekebishe tu kitu, hawajashindwa kutokana na pesa. Of course hizi platforms zina hela nyingi na tunaziheshimu, na mimi ni mmoja ambao nishai kufanya kazi, lakini haikuwa kazi yangu, ila nimefanya kazi na nimelipwa tu vizuri na hizi platforms. So issue kubwa ambayo ilikuwa inatushindwa ni kwenye kuna terms and conditions ambazo sisi tulikuwa nazo ambazo wao walikuwa wanashindwa kuzifuata au kuzikubali. Unaelewa? Na wao walikuwa na terms zao, sisi tunashindwa kwa hiyo ilikuwa sio issue ya hela. Lakini kwenye issue ya investment ambayo ipo kwenye situationship ni investment kubwa sana. Sidhani kama itakuwa ni busara sana kusema ni kiasi gani cha pesa, lakini almost 30 million. Yeah, yani ni milioni kama 30 na karibia huko, ni milioni 20 na kitu huko mbele mbele. You understand? Na investment ilikuwa lazima iwekwe ili kitu kiwe bora. Mtu ambaye atatizama situationship atakuwa shahidi wa hichi ninachokizungumza. Lazima uinvest, brother. Lakini una invest kwa akili, right? Lazima uweke hela ili upate kilichokuwa bora. Sasa sisi tumetumia pale kamera zinaitwa FX9. Hizo ni high recommended cameras ambazo Netflix wenyewe wamezirecommend, unaelewa? Kwa hiyo yani tumefanya investment kubwa sana kwenye production, lakini pia hata kwa wasanii.
Nimekupata uzuri kabisa. Haingii kwenye ile kwamba kuna baadhi ya waigizaji walio kulalamika kwamba inakuwa ni ngumu sana kuconnect na sehemu ambazo wanaonyesha hizi tamthilia zetu kwa sababu ya connection zile. Ukienda unazungushwa huku, unapelekwa huku. Yaani wengi wanasema kwamba lazima una connection, utoe rushwa sana. Haikuwa kuta hiyo na wala haingii kwenye hiyo swala kwamba bana ilitakiwa mtoe chochote kitu ndio mpate nafasi.
Mimi sidhani kama hiyo bado ipo tena. Labda kama ilikuwepo mimi sikuwahi ku experience, labda tu kusikia story, lakini unajua watu wanazungumza. Ila kikubwa ni kwamba tusiwe na imani hiyo. Ukishakuwa unakifikiria kwamba da mimi sina connection kwa hata nikitengeneza kitu hakitoenda. Hapana. Kitu kinachotakiwa ni kutengeneza kilichokuwa bora.
Mimi nikasikia kwenye simu yake message imepop. So nikachukua ile simu, nilivyoichukua ile simu nikafungua ile message, nijue ni nani ambaye kamtext mwanamke wangu usiku mwingi kiasi hiki. And guess who? What? Guess who? Victor. Anasemaje kwamba
Oh, mapema nimesha kumisi. Wait, usiniambie umeshafika nyumbani mara hii. Maana, nilikuwa nataka tukakiwashe kwenye kiwanja kingine.
Wasiogope kuinvest. Kwenye top 5 kwa mwaka jana na kwa sasa hivi 2025, top 5 ya waigizaji bora wa kiume, Othman anajiweka namba ngapi hapo?
Othman anajiweka namba 1. Yaani me I'm always number 1 brother. Yeah, kwenye kitu ambacho nakifanya I'm number 1.
Namba 1.
Yaani mimi ni namba 1 chief. Kwa sababu nisipojifikiria mimi namba 1 au nisipojiona mimi namba 1, nani ataona namba 1? So lazima ianze na mimi kwanza. Sio kwa namba yako kukashifu wengine kazi zao nini, kila mtu anafanya poa kwa nafasi yake. Lakini when it comes to me, mi najiamini kiasi cha kwamba kwenye namba 1 simuoni mtu mwingine zaidi yangu, kwa sababu najua ninachokifanya na nakiamini sana.
Wataona kama u appreciate wale ambao umewakuta ma brother.
Wale my brother heshima yao iko pale pale. Kitu ambacho wamekifanya kwenye industry sio kitu kidogo. Sisi mpaka tunaweza kusimama, kuthubutu, kuproduce, kufanya hivi, kuigiza ni kwa sababu yao. Hizi njia zote wamezitengeneza wao. Kilichopo sisi ni kufuatisha, na pale ambapo wao walikuwa wamekosea tunarekebisha. Sio kwamba wamekosea wajinga, walikosea kwa sababu ni lazima wakosee, ndio maisha. Kwa pale ambapo wao walianguka, walikosea, sisi tunakuja tunainua, tunaendeleza gurudumu. Watakuja wengine kina Othman kuna sehemu walikosea, wao watanyoosha. Tunaenda hivyo yani. My brother wale heshima wao yani tatu heshimu sana. Yeah.
Umeiamini YouTube kupitia series yako ya Situationship. Sasa nataka nifahamu, unaamini faida itakuwa kule, mtaipata ambayo unayo target nayo kweli kabisa?
Faida kule ipo. Mimi leo lini? Juzi Jumatatu, right? Mimi nimetoka kupiga simu na kampuni kama mbili. Wanahitaji account kwa sababu washaiona account inavyokuwa, washaona mambo yanavyokuwa, washaona pale kuna mchuzi. YouTube inalipa. Yaani mimi ninachotaka vijana wenzangu, njoeni tupambane, yani tusiachiane kwamba akafanya yule, ngoja sisi tutafanya. Hapana, yani game inataka mshike mshike. Yani njoeni hivyo hivyo tugombane in a good way kwenye kujenga. Yani tupambane, yani challenge ziwe kubwa. Yani Othman katoa situationship, wewe kesho utoa relationship, yani unajua tunakimbizana. Kule kuna hela, lakini ukipata nafasi kwenye platform nyingine itumie nafasi, lakini tengeneza kilichokuwa bora. Yani oya, tunapambana hivyo hivyo.
Zuchu anasema kwamba yeye haji, yani hapendi kujiimbia yeye maisha yake kwa sababu yani jizoea, yani kwamba haoni kitu kipya, si mahusiano, si maisha kwa hasa nini, hataki anaimba vitu vya kijamii ambavyo anakutana navyo kule. Lakini wewe umeniambia kitu kimoja kwamba story ambayo tutaipata kwenye series yako ni ishawahi kukutokea. Kwa hiyo kumbe kuna namna tutegemea utakuwa maisha yako yanakutokea, utakuwa unayachora, unaigiza.
Hapana, nitakuwa siachori na kuigiza. By the way, situationship sio maisha yangu, ila kuna scene ambayo ishia kutokea kwenye maisha yangu ya kawaida. Pia sitokuwa nachora maisha yangu, kwa sababu maana yake nikiwa nachora maisha yangu hiyo tena itaonyesha siwezi kufikiria nje ya box au sina ideas, sina nini, right? So nitakachokuwa nakifanya, kama nahisi kuna tukio ambalo litaendana na story ambayo mimi ishawahi kuni, kwa sababu kwenye kuchora pia si unaunda matukio. Sasa ukiona tukio ambalo relatable na wewe, afu linaweza likakaa mule, si unaliweka vitu viende, you understand? Yeah, lakini sina mpango wa kwamba niwe nachora story zangu niwe naziigiza, hapana, sina.
Ni sini gani tuambie ambayo kwenye series yako ipo mule na ishawahi kutokea?
Sasa hiyo angalia situationship. Yeah, angalia situationship kwenye my YouTube channel Othman JD. Wataiona.
Mimi naijua.
Wewe unaijua? Basi usiwaambie. Wewe unaijua.
Tunaijua, wataiona, wataifuatilia. Ni kila lini inapanda?
Inapanda kila siku ya Jumapili. Kila siku ya Jumapili saa 6 mchana pale. Ukiingia kwenye account yangu sasa hivi utaona pale iko notify. Kwa hiyo utaweka pale notification, itakunotify saa 6 mchana ikifika Jumapili yenyewe itaanza kujionyesha. Yeah.
Najua tumeanza mwaka vizuri kabisa. Tunakutakia kila la heri kufanya poa zaidi. Kitu gani ambacho unaogopa sana kufanya mwaka huu? Unahisi utajaribia kabisa brand yako, kazi yako?
Kitu ambacho naogopa zaidi kufanya mwaka huu, kufanya kazi nyingine baada ya situationship. Yeah, kwa sababu when you do something like that, aina ile ya project yenye ubora kama ile, definitely watu wana expect more from you. Kwa hiyo sometimes kwanza inakuwa sio kazi, sema kuendelea ndio issue. Ndio kitu ambacho kinaniumiza na nakiogopa kwa sababu nitaonekana kama nilibahatisha. Trust me, sijabahatisha. Kwa hiyo yani moto, na vijana wenzangu tambueni kwamba kaka yenu Othman Jaidi anawasha moto this time. So tufanye kazi, tufanye sana kazi. Yeah.
Sasa unakuwa sana mshikaji wangu. Na inasemekana kwamba hofu yako kubwa sana sasa hivi ni kuoa.
Mimi siogopi kuoa, mimi ni muumini sana wa kupenda sana ndoa.
Inakuwaje? Mama sasa hivi anakuona, watoto wazuri wanazama DM nini wanakuja kwako wanafunguka ya moyoni. Vipi? Tunaogopa kumpelekea mama sasa hivi mwanamke kumtambulisha ajulikane, yes huyu ni mama Othman.
No, mamangu mbona anamjua. Anamjua mwanamke wangu, mamangu. Yeah, anamfahamu. Na process zilizopo, tuna process fulani hivi. Mi naoa. Naoa.
Muda wote saa yote.
Yaani muda wote saa yote, hiyo ni baraka, hiyo ni neema chief. Jamani, ukimpenda mtu, mpende mtu. Yaani si umempenda, mpende. Hayo mambo mengine mwachie Mungu. You understand? Yeah, kwa sababu mapenzi yana vitu vingi sana. Kwa hiyo tumuombe Mungu atufanye tuwe na watu sahihi kwenye maisha yetu. Na ukishapata mtu sahihi, muombe Mungu akufanyie pesi na huyo mtu sahihi. Umeona? Changamoto ni
Au hofii kuyumbisha kidogo kwenye kazi yako kwa sababu utakuwa na mke lakini pia bado kuna ambao pia watatamani uingie hapo hapo.
hiyo kutamani kuingia hapo hapo, watu sasa hivi watu wanatamani kuingia hapo hapo. Unajua? Yaani hiyo hainaga kipingamizi, yaani watu watataka tu wawepo. Lakini wewe mwenyewe lazima ujue nini unahitaji kwenye haya maisha. You understand? So ukishajua hivyo unahitaji nini kwenye maisha, basi uta focus na hicho kitu. Umeona? Yeah, mimi ni muumini sana wa ndoa. Mimi nimelelewa kwenye familia ya baba na mama, kwa hiyo unaona yani marriage life, maisha ya ndoa yani wewe mwenyewe unatamani yani kwamba niwe na mama mtu nini. Kwa mama mtu ataolewa very soon.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.